Freemason hawawezi kukufata kama una impact yoyote. Wanakufata mtu labda una mashabiki wengi, yani una ushawishi kwenye jamii. Wanakufata aidha wewe ni mfanyabiashara mkubwa.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, kama nilivyokuambia kwamba siku ya leo tuko na Dudu Baya Konki Master. Tumeamua tuje tumtembelee na ikiwezekana na sisi tujumuike kufanya naye mazoezi siku ya leo. Konki, mambo vipi brother?
Mzuka mwingi, niambie.
Safi kwema?
Karibu.
Asante, mambo yanaenda.
Mambo yanaenda kama kawaida. Ibada, ibada kwenda mbele, mazoezi kwenda mbele. Mtaji wa kwanza mwanadamu ni afya. Ndio maana napambania afya yangu mpaka sasa hivi. Niko poa.
Mazoezi kwa sana.
Mazoezi kwa sana asubuhi na jioni, na ibada pia asubuhi, mchana, jioni na usiku, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Na ukitaka kupona lazima umshirikishe Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio aliyetuumba. Anakujua wewe kuanzia utosi mpaka unyayo, na anajua hadi idadi ya nywele zako, na anajua tatizo lililo ndani ya mwili wako, hata madaktari hawezi kujua. Unaweza ukawa unajitibu ugonjwa huu, kumbe kuna ugonjwa mwingine madaktari hawajauona. Na ndio maana unavyoenda hospitali unaweza ukaenda una hela ya vipimo viwili, wakagundua una ukimwi, wakagundua una kansa, lakini kumbe kuna ugonjwa mwingine na madaktari wasiweze kugundua, lakini Mwenyezi Mungu anayajua yote hayo. So ni kumuomba yeye akuponye, sababu yeye ndo aliyekuumba. Yeah.
Watu wanatangulia kuota mvi kichwani, lakini naona Konki Master mvi zinakimbilia kwenye ndevu. Vipi ndugu yangu?
Kati ya kichwani na kwenye ndevu, kwa sisi wanaume, kwa sababu wenye ndevu ni wanaume, huwaga mara nyingi sana mvi zinaanzia kwenye kidevu. Tofauti na kwenye nywele kichwani. So mimi zimeanzia kwenye kidevu kama ilivyo asili ya mtoto wa kiume. Yeah.
Kwa hiyo ushakuwa babu.
Mimi ni uncle, ni babu tangia hapo. Mimi na watoto wakubwa. Maria sasa hivi miaka 24, Wile 23, so sio kitu kidogo. Mimi na miaka 45 sasa hivi. Ya, kwa hiyo na miaka 45 bado, yani miaka 45 niko kwenye kundi la vijana. Na ndio maana hata sifa ya kwanza ya mgombea urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inabidi uwe na usiwe chini ya miaka 40. 41, 2, 3, 4, 45. Hata mzee Mkapa aliingia madarakani akiwa na miaka ya 45. Jakaya Kikwete alianza na 50, yani walianzia kwenye 50 hapo. So mimi bado niko kwenye kundi la vijana. Yeah.
Kuna sehemu moja nilipita nikakutana na mzee mmoja na miaka 67, lakini alisema mimi bwana sipendi kabisa huu uzee niliokuwa nao. Kama ningepewa nafasi ya kuchagua wapi nigomee, basi mimi ningegomea kwenye miaka 25, nisisogee mbele huko, nibaki young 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 young. Ili kwako wewe Dudu Baya, pengine na wewe ushawahi kufikiria kwamba mimi natakiwa nistiki hapa nisiendelee zaidi?
Sijawahi kufikiria hata siku moja hilo jambo la eti nibaki niwe na umri wa miaka 20. Ki Mwenyezi Mungu kwanza haipo, na pia kibinadamu huwezi kutaka kubaki kuwa na umri wa miaka 20. Maanake unakwepa majukumu yako. Hilo la kwanza. Mtu wa miaka 20 kushuka chini, huyo ni mtoto ambaye bado anatakiwa kuwa nyumbani. Anategemea wazazi, anategemea wajomba, mashangazi. Yaani ni mtu ambaye hana exposure yote kwenye maisha. Hawezi kuwa, ni wachache sana vijana miaka 20 ambaye yuko mtaani anapambana na maisha. Wengi wao ni kula kulala. Ushanielewa vizuri? So kama yeye huyu mzee anasema angebaki na miaka 20, maana yake huyu mzee ni mvivu, hapendi majukumu. Na pengine na huyu mzee umri alionao na maisha alionayo yanamfanya asifurahie umri mkubwa. Watu wanaofurahia sana umri mkubwa kwenye maisha Ndio maana unakuta kama akina Snoop Dogg, wakina Jay-Z wanaitwa uncle. Uncle ni cheo kwenye jamii. Ndio maana unakuta nyinyi waandishi wa habari, watangazaji, ma DJ, tukikutana uncle, mnaniita uncle sababu nimeshatoka kwenye ujana, nimeshatoka kuniita blaza. Ushanielewa? Ni uncle, hicho ni cheo. Baadaye nitakuja kuitwa huko dingi, kuitwa babu na vitu. Umeshanielewa vizuri?
Nitakuita faza.
Faza, umeshanielewa vizuri? So ni lazima ukubaliane na hali, na ukitaka uishi kiujana, hata ukiwa na miaka 60 unaweza ukaishi kiujana, lakini usiishi kiujana kwa matendo ya ujana zaidi. Sio, umeelewa? Matendo ya ujana nasemaje? Kuna kijana ambaye ni yani sasa anatumia ujana wake kuishi kuvuta bangi, yani uselamavi, yani nifupishe uselamavi. Huo ni maisha ya nani? Ya vijana. Sasa vijana na wenyewe ikifikia hatua, hata kama kampa mimba msichana akawa anapenda kuwa na mtoto, huyu anakuwa sio kijana tena, anabadilika kutokana na lile jukumu, anaanza kujiona yeye ni baba. Na yule msichana aliye mwenye ujauzito wake akianza kumwita tu baba kijacho, tayari lile jina linaanza kumjenga kitofauti na kujiona yeye ni nani? Ni baba. Mtoto akizaliwa akiwa tu anasema baba baba, tayari inakubadilisha. Hata mtoto wa kike akianza tu mama mama, mtoto anakuita, unabadilika, unaanza tayari unauvaa umama, unauvaa ubaba. Kwa hiyo maisha hapo lazima ubadilike, uache uselamavi. Kama ulikuwa unapata hela zote unakula bata kwa sababu wewe ni mselamavi, unaishi ghetto, kwamba hata kesho nisipokula nitakula kwa Saidi, tutanini nini. Kwa hiyo unakuwa unatunza pesa kwa sababu demu uliye ni mjamzito, una lazima uandae hela hospitali, vifaa vya kujifungulia na kadhalika. Uandae sehemu ya mtoto akikua atakuwa analala wapi. Sio wewe una mwanamke mpaka mnafikisha watoto watatu mko chumba kimoja, yaani wewe bado ni kijana. Au mnazaa watoto kazi yenu kuwapeleka kwa babu na bibi kwa sababu hamna papo kwa kupalaza hawana pa kulala. So ulijipa majukumu bila kuwa tayari kuwa na hayo majukumu, na ndio huyu mzee wa miaka 60 huenda ana majukumu ambayo hawezi kuyatimiza. Lakini naamini kabisa kuna watu hawataki shikamo, eti kisa kwani unanizesha? Ndio kama huyu mzee sasa, yaani hao ni mfano huyu mzee. Lakini mimi kuna kijana anapita hapa akiniambia mambo vipi, waga na mind. We sio level zangu, utaniambiaje mambo vipi wewe? Shana. So mimi nakaa navaa kama vijana, navaa kisanii. Kwa kuna vijana sasa anakuja, blaza vipi? Wakati analingana na wile. Sasa mimi kwa namna moja au nyingine waga namwambia njoo dogo. Umeniambiaje? Vipi blaza? Kaambia mimi sio blaza yako. Mimi ni babako. Wewe hata kwa wile ni mdogo, kwa Maria ni mdogo. Waga vijana wengi nawaambiaga hivi. Sababu ni umri wangu nilionao, na enjoy kuwa na umri. Na ufurahi, na ndio maana unakuta mtu anafanya birthday party, anaimbiwa happy birthday, how old are you? Miaka yako umeficha. Sasa unasherehekea birthday ya nini? Kila mwaka unasherehekea birthday, hutaki kutaja umri wako. Lakini mbona wenzetu tunaona hata mambele mawapi kule wanasema na miaka kadhaa na wana enjoy kuwapo. Kwa hiyo huyu mzee nafikiri majukumu yanamuonea, ndio maana natamani awe miaka 20 aanze upya. Yeah.
Sawa. Dudu Baya. Kabla sijaenda kwenye ile main point ambayo mimi nataka niende, nataka nikulete kwenye hiki kitu kingine. Kuna watu wanaitwa, tumekuwa tukisikia wanaitwa Freemason. Huwaga tunazisikia tu story kwamba wasanii wale, kuna msanii fulani kajiunga Freemason, msanii fulani kajiunga Freemason. Nataka kujua wewe umeanza mziki muda mrefu, kutoka zamani hadi leo, wewe ushawahi kutafuta Freemason au ushawahi kuwafahamu Freemason? Au unafahamu nini kuhusiana na Freemason?
Mimi kwa uelewa wangu, Freemason, Illuminati na hawa watoa kafara tulionao Afrika au hapa Tanzania ni wale wale tu, tofauti ni majina, kwa sababu maana ya Freemason, Freemason kwa Kiswahili wajenzi huru. So wanaposema wao Freemason, wanaweza wakakufata au wewe ukawafata ukajiunga nao. Wana masharti yao, ili uwe mwanachama utimize masharti haya na haya, utakii kufanya hiki na hiki, na muda fulani ukifika utimize hili na hili na hili. So ukiagree hayo masharti unakuwa mwanachama. Shanaelewa vizuri. Na hata kanisa, tuseme kanisa la Freemason kwa hapa Tanzania siliko posta pale. Ya, kwa hiyo waliojiunga huko wanajua wanafanyaga nini au wanafanyagwa nini huko. Siwezi kujua, ila lipo, lilisajiliwa tena, ilikuwa kipindi cha utawala wa Mzee Mkapa likasajiliwa, liko posta pale. Lakini sasa nikija kiuhalisia kwamba masuala kama haya, Freemason imeanzia huko nchi za magharibi, Illuminati ni magharibi, wao wanajiita hayo majina, lakini haya mambo yameanza toka enzi za mababu zetu hapa Tanzania au Afrika. Watu tunaita kutoa kafara. Mtu anataka madaraka, hawa waganga wanakwambia tunahitaji viungo vya albino. Ndio maana unaona Tanzania ni taifa ambalo albino wanakatwa sana viungo, hasa nyakati za uchaguzi. Kwa nini iwe nyakati za uchaguzi albino wakose amani? Na ndio maana kipindi cha uchaguzi, kipindi cha utawala wa hayati Magufuli, alimwambia IGP Sirro, usikae hapa Dar es Salaam, na kutaka uunde kikosi kazi maalum kikakae kanda ya Ziwa, mwanzo wa uchaguzi mpaka mwisho wa uchaguzi. Sitaki kusikia albino yoyote ameuawa kipindi cha uchaguzi. Kweli IGP Sirro alihamia kanda ya Ziwa, na inakumbuka kuna mganga mmoja wa kienyeji alikuwa anaitwa Mwanamiwa, alikuwa maarufu sana kanda ya Ziwa, viongozi wengi wanamjua, matajiri wengi wanamjua, sababu yeye ndio Mungu wao kwa duniani, kwa kuwafanyia uchawi ili washinde, ili wafanikiwe. So IGP Sirro kukaa, kwa sababu mambo ya kukatwa viungo albino ni yalikuwa sana ni kanda ya Ziwa. Kwa hiyo akatandaza polisi, iwe Tarime, iwe Geita, Shinyanga, huko wapi. Kwa hiyo katika waganga waliokamatwa, Mwanamiwa ndio alichurupoka akakimbia. IGP Sirro alitoa hilo agizo, vyombo vya habari vyote vilikuwa vilirusha mbele ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga, mbele ya RPC wa mkoa wa Shinyanga, kwamba Mwanamiwa popote ulipo jisalimishe kwa RPC wa Shinyanga, jeshi la polisi linakutafuta. Na Mwanamiwa kwa nini alitoroka? Alitoroshwa na hawa watu ambao Mwanamiwa akikamatwa kwamba wewe ni nani na nani uliwatuma waue albino, ni nani na nani umetengeneza dawa zako kwa nani na nani. Maana yake Mwanamiwa angebanwa na jeshi la polisi angetaja. Kwa hiyo watu wakahakikisha Mwanamiwa katoroka, mpaka leo hatujajua mwisho wa hilo sakata. Sawa. So hivi vitu kama unavyosikia uchawi wa Malawi, Mbeya na Iringa ndio wanauishi sana. Mtu unaenda kwa mganga, una kuku, unataka utajiri. Unafika pale mganga anatupa punje. Akishatupa punje, mganga anadonoa punje ya kwanza, ya pili, ya tatu, kamaliza. Kwa hiyo wewe unakuwa tajiri miaka mitatu. Akila punje tano ni miaka mitano. Unarudi Dar es Salaam hapo una hela. Lakini wakati unazipata hizo hela, kafara yako labda ni mamako mzazi, babako mzazi, watoto wako, ndugu zako.
Sio, umeshanielewa? Sasa hizo ni kafara za shetani na ndio kama hizo hizo za Freemason. Kwa hiyo Freemason ni jina la kizungu, Illuminati ni jina la kizungu, lakini huku sisi tunaita ndagu, utajiri wa uchawi. Uchawi na utajiri wa uchawi huo, wewe ukishakufa baada ya siku zako kuishi hapa duniani za yule mganga au wao waganga, sababu unaweza ukawa na jopo la wao waganga, yuko mmoja. So ikishafika kwamba umekata moto, hauendi kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu tarehe yako ya Mwenyezi Mungu bado. Kwa hiyo wewe umekufa, wanakuchukua kwenda kwenye himaya zao, kwenda kutumikia. Kwa hiyo kama ulikuwa mwanamuziki unakuwa kule ndio unapiga show huko.
Mpaka umalize kulipa hela za watu.
Ushaelewa? Kwa hiyo kile ulichokuwa unakifanya duniani ndio unaenda kukifanya kule kwenye ulimwengu wao. Kwa hiyo wana ulimwengu wao, na ndio maana hawa wote wako against na Mwenyezi Mungu, wako against na Yesu Kristo, wako against na Mtume Muhammad, wako against na Roho Mtakatifu. Wana ulimwengu wao, na ndio dunia ya kichawi. Kama unavyosikia Gambush Shinyanga huko, Gambush Nigeria, hizo zote ni Gambush za Afrika. So kwa hiyo haya mambo ya Freemason yako hivyo. Mwenye kutaka nenda ukajiunge na hao wapinga Kristo ambao sasa hivi dunia ndo wameitawala. Yaani dunia sasa hivi ni chafu. Pesa imeitawala dunia, na hiyo pesa iliyotawala dunia sasa hivi sio pesa ya Mwenyezi Mungu, pesa takatifu, ni pesa chafu. Na ndio maana vitu vya ajabu ajabu sasa hivi ni vingi vya kumpinga Mwenyezi Mungu, kumpinga Yesu Kristo. Kwa hiyo huu ni utawala wa mpinga Kristo. Lakini end of the day Yesu Kristo atakuja, wewe utabaki una dua, kumbe nilimkana huyu. Ndio muda wa Yesu Kristo. Kwa hiyo utalia kilio na kusaga meno. Wakati wa wewe uligewa pesa na una Range Rover, ulikuwa na gorofa, unalala masharti kibao, lakini ulimpinga Kristo. Ushanaelewa bwana? Kwa hiyo live your life.
Mimi kuna kitu kimoja nataka unijibu. Nimekuuliza swali. Huwa tunasikia kuna zana ambazo zipo mtaani, tukiona msanii ana hiti basi kuna maneno yanajitokeza, yule amejiunga Freemason, mmeona akafanya vile vile ni Freemason. Nataka kujua, je, wewe ulishawahi kutafutwa na Freemason? Yani face physically kwamba bwana tunakutaka uje ujiunge, wewe mwenyewe kukutokea?
Freemason hawawezi kukufata kama una impact yoyote. Wanakufata mtu labda una mashabiki wengi, yani una ushawishi kwenye jamii. Wanakufata aidha wewe ni mfanyabiashara mkubwa, wanaweza wakatumia platform yako ya makampuni yako, biashara zako kuharibu watu. Mfano wewe unaweza kama unavyosikia ma TV makubwa, ma radio makubwa, vijana wanaenda pale ni watangazaji, ma DJ wazima tu, lakini baada ya miezi miwili mitatu unashangaa amekuwa mashoga. Kwa hiyo kwamba tajiri mwenye hizo media amefuatwa na mafilimason, anatumika kuzalisha ushoga kwenye taifa takatifu la Mwenyezi Mungu Tanzania. Kwa hiyo anajiunga na wale watu. Kwa hiyo bwana, wewe tunakuwezesha kazi yako, hakikisha wafanyakazi wako wanakuwa mashoga, hakikisha wa kike wanakuwa wanasagana. Ndio hayo unaona kuna mapati makubwa sana usiku, tena kwenye masehemu makubwa ya starehe ambao kuna watu wengi hata Dar es Salaam, Zanzibar hawayajui hayo maeneo, lakini kuna watu usiku kucha wanakula bata kule. Na ukitaka wewe ujiunge, siku ukialikwa na mtu aliyeko kule, mwanangu vipi, twende zetu huku. Ukienda kule utakayoyaona hujawahi kuyaona toka uzaliwe. Sio, umeshaelewa vizuri? So wewe ni tajiri mkubwa, una ushawishi kwenye jamii, unaweza ukatumika, unaweza ukawa una timu ya mpira, una foundation za mpira, na ndio maana hata kwenye timu za mpira sasa hivi mambo ya ushoga ni mengi tu. Shanaelewa? Kuna wachezaji mashoga wapo wengi tu, kwamba mpaka anapangwa kila siku, labda anapigwa miti ndio anakuwa anapewa namba. Tulishaona hata Wayne Rooney alisema wakati alizungumza, wakati anaanza kucheza mpira akiwa kwenye academy akiwa mdogo, Alikuwa mmoja wa wachezaji marafiki zake walinyanyasika kijinsia, kwamba wale walimu wa mpira. Kwa hiyo hata hizi timu ndogo ndogo eti za watoto wadogo za klabu fulani kubwa ni za kuangalia sana. Kwa hiyo watu wanaanzisha academy za mpira kulea watoto si wacheze mpira. Kumbe kule wanaanza kufundishwa mambo ya ushoga. Dunia iko hapo. Ushanielewa? So haya mambo ya kufuatwa inategemea wewe una nguvu gani, na hasa wanafuatwa watu ambao unawafanya kazi 3,000 wangapi, au wewe ni msanii, wewe ni mcheza mpira, wewe ni mcheza movie. Mmeona hata maisha ya P Diddy anayo trend sasa hivi, Puff Daddy na kina Lemon zamani. Ndio maana ukiangalia hata kwa P Diddy sasa hivi na muangalia kwa jicho la tofauti kabisa na tofauti nilivyokuwa na mheshimu, japokuwa hajahukumiwa, kwa sababu nikiangalia historia ya Bad Boy, Bad Boy ya P Diddy haijawahi kusaini msichana anani kusaini msanii wa kiume mwenye sura mbaya. Wote ni mablazameni. Angalia wakina Usher, angalia B2K wakina Omarion hao. Ushanaelewa? Angalia nani Jagged Edge. Wasanii wote wa Bad Boy wote ni maensamboi. Na ndio haya tunayoyaona leo. P Diddy huwa na pati zake kubwa zinafanyika usiku. Alafu watu wanaenda kufanya ushenzi wa kuingiliana kinyume na maumbile miaka na miaka, na ndio hayo yanayo trend sasa hivi. Ushanielewa vizuri? So na hayo mambo aliyokuwa anafanya P Diddy Marekani, na ndio hayo yanayoendelea kwenye taifa letu takatifu Tanzania. Hizo pati za usiku zipo na vijana wanapelekwa huko, ndio wanaenda kuharibikia huko. So swala la Freemason kunifuata mimi hawajawahi, na sidhani hata kama wanaweza kufanikiwa kwenye hilo, kwa sababu maisha yangu nilionayo nimeridhika nayo. Sawa? Maisha yangu nilionayo nimeridhika nayo, na nina furaha kuishi haya maisha chini ya Utatu Mtakatifu. Nina furaha sana sababu naamini kuna maisha baada ya kifo, na mimi na maisha nayoyaishi ni kujiandalia maisha yangu mazuri baada ya kifo. Kwa hiyo wanaofuata na Freemason, na hilo swala lako la kusema huyu msanii anawika kwenye mziki hapa Tanzania, huyu hapa kaenda Freemason, hakuna kitu kama hicho. Wewe Freemason wamekujulia wapi? Wewe umetoka Iringa, umetoka Mwanza, umekuja Dar es Salaam hapa, umekutana na Mbengo, ana lebo yake, mmezungumza, Mbengo kakupeleka studio, kaanza kupromote kazi zako, umeonekana umetusua. Hiyo umetusua kwa upepo na baraka za Mwenyezi Mungu. Kabariki, umetoka, kila mtu anakujua, piga mashow nini na nini. Sasa unavyoendelea na ule umaarufu na maisha hayo ya starehe, kushika hela na nini na nini. Sasa hawa jamaa na shetani wao, na shetani ndo anakufuata. Shetani anafanya kazi kupitia watu. Mwenyezi Mungu anafanya kazi kupitia watu. Hawatoi sauti. Shetani hatoi sauti, Mwenyezi Mungu hatoi sauti, lakini kupitia watu. Sasa unapokuwa star mkubwa, utapata marafiki wakubwa, mapromota wakubwa, wasanii wakubwa huko Ulaya wapi. Kumbe wao wako kwenye hiyo dunia. Ni rahisi kuambia Mbengo, bwana ingia huku bwana, sisi wenzako tuko huku. Tayari utafanya nini? Utaingia. Lakini usije kuniambia mimi eti Freemason wamekufuata wewe, unauza machungwa, unauza karanga, sijui mahindi ya kuchoma huko, sijui mayai huko, una banda lako la kimangi sijui. Ele Freemason waje wagonge hodi, wewe machinga. Freemason wajenzi huru Freemason wanafuata mtu mwenye impact. Shana kwa hiyo na ndo sasa na hawa wenye makafara sasa Afrika, wao waganga hawafuati. Waganga wanaotoa makafara hawezi kuja twende kwa Mbengo ya hodi Mbengo. Taza ni vipi bwana? Tukufanyie hivi na hivi na hivi. Toa mamako mzazi ili uwe tajiri. Hawafanyi hivyo. Wewe ndio utakutana na mtu au rafiki zako mliosoma shule yote, ukakuta unashangaa wenzako wana maisha mazuri.
Nyumba na majumba mazuri, magari mazuri. Vipi bwana? Ah, wewe unalemaa. Utasugua sana mwanangu na huo uandishi wako wa habari. Nini? Twende, jiandae kesho twende. Kwa hiyo kesho wanakupeleka unafikishwa kule kwa Kalumanzira. Anaanza kuunguruma pale. Kwa hiyo na wewe sasa ulishapigika sana kwenye maisha. Kwa hiyo utakubali yale masharti. Na ndio maana kuna wengine wanalala wanafanya mapenzi na mama zao wazazi ili awe tajiri. Kuna watu wana pesa lakini sharti lake au analala chooni. Yaani kwamba ana gorofa, ana nyumba gorofa, lakini hapo nyumbani kwake yeye hataki kulala kitandani, anatakiwa alale chooni. Choo kina tiles, kila kitu, choo cha kisasa. Kwa hiyo anakuwa anatandika pale chooni, sio chumbani, chooni. Akisafiri kwenda Arusha, si kwenda Ulaya, akichukua chumba cha hotelini amelipia, lakini sharti lake. Kwa hiyo unakuta ana begi na ana begi la makaratasi, nini, magazeti kaweka huko. Kwa hiyo akifika anatandika hayo magazeti, analala chooni. Nyinyi hapo wenye hoteli mnajua jamaa kalala chumbani. Kwa hiyo hayo ni masharti tofauti tofauti. Kuna tajiri mmoja kwetu Mwanza kule aliambiwa na waganga, nendo kambake dadako sokoni, mvizia akiwa anaenda sokoni. Kweli alipofika sokoni, jamaa akamkamata dadake mbele za wadada, anashangaa. Jamaa anamvua nguo tu kinguvu, akapiga miti. Baada hapo akamwambia, mimi nimeambia hivi na hivi, tutakufa maskini. Jamaa maskini na dada maskini. Ni tajiri mkubwa jamaa, ni maarufu sana, siwezi kumtaja jina lake. Ila watu wa visiwani huko wauza watu wa masamaki samaki wanajua. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo huo ndio utofauti wa hawa waganga wa Afrika na hawa Freemason. Freemason wanafuata mtu mwenye impact, aidha ni rais, waziri, tajiri, una kitu. Ndio maana wanajiita Freemason kwa Kiswahili, wajenzi huru. Yeah.
Tutoke kwenye hiyo mada au unasemeje?
Wewe tu, ni wewe tu.
Labda ya kumalizia malizia, unahisi kuna wasanii wa Tanzania ambao wamejiunga huko? Unahisi wapo?
Wapo wanaosema mimi niko Freemason, kama Nay wa Mitego waga anasema, atajua mwenyewe. I'm not sure kama hayo. Ndio maana nikasema live your life, kwamba live your life, ishi maisha yako unayoyataka, lakini elewa, mpinga Kristo ndio anayeutawala huu ulimwengu kwa sasa. Ndio maana mapenzi hayana furaha kwa sasa. Una mke lakini bado ni mdangaji. Shanela. Kwa hiyo sasa hivi uwezo ukawa na mkeo akawa ni wa kwako peke yako, lazima atadanga tu. Ukija vijana hawa kugeuzwa wanawake wakati ni watoto wa kiume ni kawaida. Pesa, mtu kukuua kwa ajili ya pesa ni jambo la kawaida. Kwa hiyo sasa hivi ni utawala wa mpinga Kristo. So kwa wasanii kwamba wako huko, wapo na wapo wanaotamani na wenyewe wajiunge huko. Yaani wasanii waliopo huko wapo, na kuna wengine hata leo hii wapigiwe simu, njoo post hapa, anaweza akaruka, yani akaruka kama njiwa ili afike haraka, labda akifika kule apewe pesa, agewe Range Rover, agewe gorofa akae, alafu agewe masharti fanya 1 2 3. Wapo wanaotamani na wapo waliopo hivyo, na tuko nao wanaoenda kwenye makafara Shinyanga, sijui Mbeya, Malawi huko, hawa punje za kuku wapo. Kwa hiyo mimi niko upande wa Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, konki tatu master. Kwa hiyo mimi naishi maisha yangu kwa upande huu, and I'm happy. I'm very very happy. Nilicho nacho hata kama ni 100,000 ni ya kwangu. I'm happy. Siendeshwi na dunia. Mwenyezi Mungu alipotuumba akatuleta duniani, alituleta ili tuiendeshe dunia. Lakini sasa hivi binadamu wanaendeshwa na dunia. Na ndio maana hata viongozi wetu anajiwaza yeye kuliko wananchi. Ndio maana unaona unaweza mkawa na kiongozi akawauza muda wote. Mnaweza, yani kila kitu ni ushetani, ni ushetani, kwa sababu binadamu wameruhusu kuendeshwa na dunia.
Kwa hiyo tunaoiendesha dunia tuko wachache. Mmoja wapo ni mimi.
Naendesha dunia.
Yes. Kwa sababu naishi ninavyotaka, sio dunia inavyotaka. Yeah.